Karibu Tuzo Online.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, hongera. Alama tatu Uganda.
Hongera sote. Alhamdulillah. Namshukuru Allah.
Ule uwanja una historia, Watanzania wakienda pale wafungwi.
Basi sisi wa Tanzania tumekwenda pale tumefunga.
Ndio jambo la heri mmefunga.
Na ndio tuombavyo sasa.
Sawa, tuambie kwa namna ambavyo mchezo mwalimu ulivyokuwa, lakini pia vipi ambavyo mmepokea hizi alama tatu.
Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu kwa maana kwamba timu zote mbili zilikuwa zina mahitaji yanayofanana. Lakini sisi tulikuwa na uhitaji zaidi kwa sababu tulikuwa ndio timu ambayo katika kundi tulikuwa hatuna hata alama. Na mechi ile ilikuwa ndio ambayo ingeweza kutupa sisi mwangaza kwamba tupo kwenye race au hatupo kwenye race. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi muhimu. Kwa hiyo kubwa la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, alhamdulillah. Tumepata alama tatu, timu imerudi kwenye mstari. Naamini kabisa kwamba sasa yale ambayo yako mbele yetu tutayapanga kwa utulivu. Naamini kabisa tuna mechi zingine mbili mbele ambazo tutacheza nyumbani hapa, zote zitakuwa ni ngumu, lakini kwa kuwa malengo yetu tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri kupata matokeo mazuri ili kuendelea kwa yale malengo ambayo tumekusudia. Kwa hiyo awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana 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 wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wapenzi ambao walisafiri kutoka huku nyumbani na kuja Kampala, na wale Watanzania waliokuwa Uganda wakajitokeza, na Watanzania kwa ujumla wake kwa dua zao. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Tunakutana na African Sports katika mchezo wa FA. Yapi maandalizi yenu? Maana wamezoea kwamba Simba akikutana na timu kama hizo kuzifunga Simba ni jambo la kawaida.
Muhimu kwamba mechi ni mechi na ni mashindano, na bahati nzuri African Sports mpaka wamefika hapo hawakupigiwa kura. Nao pia walishinda, nao ndio wakafika hapo. Kwa hiyo ni mechi kama mechi nyingine, na tutajiandaa kama mechi nyingine ilivyo. Na unajua mechi hizi ni mtoano. Na staili ya mtoano haina mwenyewe. Ni kwamba lazima mshindi afanye nini? Apatikane. Kwa hiyo tunachukulia umuhimu wa kipekee kama mechi zingine zote ambazo ziko mbele yetu.
Mwalimu Mgunda, tuambie mapungufu labda ya timu pinzani Vipers, uliona idara gani, lakini pia mkajizatiti na kuchukua alama tatu muhimu mbele yao?
Alimuhimu ilikuwa ni alama tatu. Hayo ni mambo ya kiufundi, tutazungumza sisi wenyewe. Nikikwambia wewe unataka kucheza nao na wewe pia ili wafunge. Kwa hiyo yale mambo ya mapungufu yao ni mambo ya kiufundi ambayo tuliyatumia. Kwa hiyo nafikiri si mahali pake. Kubwa ni kwamba tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama tatu. Inshallah heri iendelee.
Baadhi ya mashabiki wa Simba walionekana kama kukata tamaa hivi, lakini sasa hivi tayari baada ya ushindi wa jana kama wameamka. Una neno gani kwao?
Mchezo wa mpira ndivyo ulivyo, kila mmoja ana uwezo wake wa kuhimili vishindo. Najua kabisa wapenzi wetu, wanachama wetu, mashabiki wetu walikuwa kwenye hard time sana. Kwa kupoteza michezo miwili katika michuano migumu kama hii, yoyote yule, hata kama ni wewe pia utapata mshtuko, lakini mshtuko unatofautiana. Lakini kubwa ni kwamba niwaombe siku zote, Mwenyezi Mungu ni mwema na kila mwenye kusubiri yuko karibu na Mungu. Nyie hamtaki kuwa karibu na Mungu? Basi kuweni na subira.